Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, namzungumzia Profesa Palamagamba John Kabudi. Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Profesa, tumeshuhudia hivi sasa balozi wa Tanzania ambaye anawakilisha Marekani hapa Tanzania ameweza kukabidhi hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio, ndio,
John Pombe Joseph Magufuli.
ndio,
Hii inatoa taswira gani kwa mahusiano baina ya Tanzania na Marekani?
ndio. Kama ulivyoeleza, leo imekuwa ni Jumapili maalum kabisa ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea hati za utambulisho wa mabalozi wawili, balozi wa Vietnam na balozi wa Marekani. Na nchi zote mbili tuna mahusiano ya muda mrefu. Kwa upande wa Vietnam, huu ni mwaka wa 55 toka Tanzania na Vietnam tuanzishe uhusiano wa kibalozi mwaka 1965, na mahusiano yetu yamekuwa ni mazuri, na sasa Vietnam ni miongoni mwa nchi ambazo tunashirikiana nazo vizuri katika uwekezaji pia wa kampuni ya simu ya Halotel. Lakini kwa upande wa Marekani, tukio la leo ni kubwa na ni muhimu sana ambalo linadhihirisha uhusiano mzuri uliopo kati ya Marekani na Tanzania. Ni miaka takriban 5 toka balozi wa mwisho wa Marekani hapa Tanzania kuondoka. Balozi Charles Childress ndio alikuwa balozi wa mwisho miaka 5 iliyopita. Aliporudi baada ya kwao, bado Marekani ilikuwa haijateua balozi wa kuja hapa Tanzania kwa takriban miaka 5. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi aliochukua ambao ilikuwa ni kumwandikia pia barua Rais wa Marekani Donald Trump kumweleza kwamba uhusiano wa Tanzania na Marekani ni mzuri, ni wa muda mrefu, lakini kidogo pamekuwa na upungufu kwamba mpaka sasa Marekani haina balozi, pamekuwa na makaimu balozi. Na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Donald Trump kwa kuchukua uamuzi wa kumteua Dr. Donna John Wright kuwa sasa balozi wa Tanzania wa Marekani nchini Tanzania.
Wa Marekani nchini Tanzania.
Na alikuwa wamefika muda mrefu kidogo, nilipokwenda Marekani mwezi Machi alikuwa aje mapema, lakini kwa sababu ya matatizo ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ndio iliyofanya achelewe kufika. Lakini tunashukuru kwamba amefika Tanzania na amefika Jumapili iliyopita. Kutoka afike mpaka leo ni siku 7 zilizopita, na ameweza kuwasilisha hati zake za utambulisho. Amefurahi sana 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 kupewa heshima hiyo isiyo kawaida kwamba ndani ya wiki moja ameweza kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa Tanzania. Na katika mazungumzo kati yake na Mheshimiwa Rais, na kama yeye mwenyewe alivyosema, mazungumzo yamekwenda vizuri sana. Amefurahi sana kuja Tanzania. Hii si mara yake ya kwanza kuwa Tanzania, hii ni mara yake ya pili. Alikuwa hapa Tanzania miaka 33 iliyopita alipokuja kama daktari wa kujitolea kwa ajili ya kutibu watoto, na alipangiwa kufanya kazi hiyo Zanzibar. Kwa sasa amekuja baada ya miaka 33. Lakini pia ameelezea mahusiano makubwa na mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Marekani. Na Tanzania na Marekani uhusiano wetu ni mkubwa na ni mzuri katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano kwa upande wa afya, serikali ya Marekani mwaka juzi ilitoa dola za Kimarekani milioni 682 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya afya. Iwe ni malaria, iwe ni kifua kikuu, iwe ni ukimwi, na mpaka sasa zimetumika dola milioni 450. Lakini mwaka jana pia Marekani imeongeza katika fedha hiyo, imeongeza juu yake shilingi milioni dola milioni 55.2 nazo zimeongezwa kwa ajili ya shughuli hizo. Na mpaka sasa wawekezaji Marekani walioko Tanzania ni takriban wawekezaji miradi ya wawekezaji wa Marekani 3179 ambayo imetengeneza ajira 550,000. Na pia sasa Tanzania mauzo yake ya bidhaa Marekani yamekuwa yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka jana Tanzania tuliweza kuuza Marekani bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 119 za Tanzania, na bidhaa hizo zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo uhusiano kati ya Tanzania na Marekani ni mzuri na unazidi kuimarika, na tunaamini kabisa kwamba kuja kwa balozi sasa baada ya miaka 5 kutaimarisha hilo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba fedha ambazo mpaka sasa zimetolewa katika hizo milioni 681.8, kwa ukimwi walitenga dola za Kimarekani milioni 269.4, kwa malaria milioni 92, kwa TB dola milioni 10, kwa uzazi wa mpango dola milioni 52.8, kwa upande wa afya ya mama na Watoto dola milioni 27.2, kwa upande wa lishe dola 15.6 milioni, kwa upande wa elimu ya msingi dola 33 milioni nukta 9, kwa upande wa utawala bora dola milioni 4.3, kwa upande wa kilimo dola milioni 120.7, kwa upande wa maji safi na salama dola za Kimarekani milioni 14.5, na kwa upande wa nishati dola milioni 10. Kwa ujumla inakuwa dola milioni 681.5. Na kama nilivyosema, fedha hiyo iliyoongezwa milioni 85.2 imekwenda kwenye eneo la afya, lakini pia na kwenye TASAF. Na TASAF inafanya kazi vizuri na wao pia wametoa. Na kama nilivyosema, matumizi ya fedha hiyo yamekwenda kuimarisha zaidi afya, elimu, maji safi, kilimo vijijini ambako ndiko wananchi wengi wa Tanzania wanaishi.
Vijijini.
Na kama nilivyosema, kwa upande wa biashara pia mambo yamekuwa ni mazuri, mauzo yetu yameongezeka kati ya mwaka 2015 mpaka 2019 kutoka mauzo ya shilingi bilioni 100 mpaka bilioni 119 mwaka 2019.
Naam, Mheshimiwa Waziri, tunamalizia. Wakati wa mazungumzo yako na balozi mteule alisema Tanzania ni, alitumia neno la Kiingereza akisema excellent democratic partner in East Africa.
Ndio
Kauli hii umeichukuaje kwa kumalizia?
tumeichukua kama kauli ambayo imeonyesha ni jinsi gani Marekani inatambua umuhimu wa Tanzania, lakini maendeleo makubwa ambayo Tanzania imepiga katika kuimarisha demokrasia. Na ni kweli toka nchi hii ipate uhuru katika vipindi mbalimbali, daima tumeimarisha demokrasia. Wakati wa chama kimoja bado maslahi ya wananchi yalisimamiwa, lakini baada ya kurejesha mfumo wa vyama vingi, Tanzania imeimarisha demokrasia kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo ambayo wanayahitaji. Kwa hiyo kauli hiyo ya balozi wa Marekani imetutia moyo sana kwamba anatambua kwamba sisi ni nchi ambayo tumeimarisha demokrasia na ni mbia mzuri wa Marekani katika maendeleo ya demokrasia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Naam, mtazamaji ambaye alikuwa kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka Ikulu ya Dar es Salaam hapa Magogoni, zoezi ambalo lilikuwa likifanyika hapa ni kupokea hati za utambulisho kwa balozi wa Vietnam hapa nchini, Balozi Nguyen Nam Tien, na baadaye balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Donald Wright. Mimi naitwa Emmanuel Buhohela kwa niaba ya crew nzima ya kitengo cha mawasiliano, kurugenzi ya mawasiliano hapa Ikulu. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyofuata kutoka hapo ulipo. Asante na kwa heri.
Asante.